Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu uweze kushuhudia jinsi watoto walivyokonga moyo wa Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki ya Dar es Salaam Thadeus Ruwaichi kwa kumjibu maswali kwa ufasaha na tena tena kwa kujiamini kabisa. Basi usiache kusubscribe, endelea kuitazama channel yako pendwa Aminifu TV na kupata matukio mengine.
Hebu salini sala ya imani.
Sala ya imani. Mungu wangu, nasadiki maneno yote ninayosadiki na ninayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndilo lilotufungulia hayo, wala udanganyiki wala udanganyi. Amina.
Kuna kanuni ngapi za imani?
Kuna kanuni mbili za imani, kanuni ya Nikea na kanuni ya mitume.
Vema. Naweza kusali kanuni ipi kati ya hizo zote? Anzeni na kanuni ya Nikea. Bakini mmeketi. Kanuni ya Nikea.
Kanuni ya imani ya Nikea. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristu, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Kanuni ya imani ya mitume.
Kanuni ya imani ya mitume. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwana wa pekee wa Bwana wetu, aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina.
Somo letu la kwanza leo lilitoka kitabu gani?
Kitabu chetu cha mwanzo leo kimetoka katika kitabu cha
Somo letu la kwanza leo limetoka kitabu gani?
Somo letu la kwanza limetoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ni lile mlilosikia, lakini wakati wa mahubiri niliwaeleza kwamba somo letu la Jumapili nilizungumza juu ya mzee fulani. Huyo mzee ni mzee nani?
Huyo mzee ni Mzee Ibrahim.
Vema.
Kuyatenda mambo makuu kwa nguvu za mkono wake, wenye kiburi huwatema. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu itafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu itafurahi. Washibisha wote wenye leo kutoka viti vyao vya enzi, nao wanyenyekevu wote hao wote huwainua. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu itafurahi. Washibisha wenye njaa na matajiri huwaacha waende mikono mitupu. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi.
Tuombe. Ee Bwana, uzidi kuwajalia baraka zako Hata siku zijazo hawa waliopakwa kwa Roho Mtakatifu na kushibishwa kwa sakramenti ya mwanao, na wakisha kushinda mabaya yote, walifurahishe kanisa lako kwa utakatifu wao, na kwa matendo ya upendo wasaidie kulisitawisha ulimwenguni kote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wana Kipunguni, tumsifu Yesu Kristo. Mambo mawili tu. La kwanza, hongereni kwa siku nzuri. La pili, pongezi kwa waimarishwa na waliobariki ndoa. La tatu, asanteni kwa ukarimu wenu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Basi sote macho yetu yatazame kwenye kanisa la kuabudu tunapokwenda kwenye baraka.
Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, wewe ndiye mwanzo na mwisho wa yote yaliyo mema. Tunakuomba ubariki kazi hii ya ujenzi wa kanisa la kuabudia inayotekelezwa na watu wako. Wajaze neema na baraka, na kanisa hili liwe chemchemi ya faraja, baraka na neema, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi tukae mkao wa kusubiri, baada ya muda si mrefu tutarudi kwa ajili ya chakula cha mchana.